Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, unaambiwa mali zote zilizokuwa zinamilikiwa na Ginimbi kuna uwezekano mkubwa zikahamishwa kwa marafiki ambao walikuwa wakiishi pamoja na Ginimbi. Lakini pia unaambiwa miongoni mwa watu ambao walikuwa na ukaribu wa hali ya juu na Ginimbi, basi Zari the Boss Lady inasemekana ni miongoni mwa marafiki ambao walishawahi kuishi na kuwa na maisha karibu pia na Ginimbi. Je, Zari atakuwa miongoni mwa watu ambao watarithi mali za Ginimbi? Lakini vipi kuhusiana na marafiki wengine ambao waliwahi kuwa na ukaribu na Ginimbi? Ni kwa nini wamezawadiwa nafasi ya kuweza kurithi pesa na mali za Ginimbi? Nipo tayari kukusogeza kwenye story kamili kwa namna ambavyo imenifikia, ili uwe sehemu ya watu ambao pia utazipata update hizi. Mwana HAS_BILLION, iwapo kama ni mara yako ya kwanza kuweza kututembelea, ningetamani kukuinform ya kwamba Ginimbi ni miongoni mwa watu ambao walijaliwa kuwa sehemu ya watu ambao walikuwa na pesa. Yaani ni miongoni mwa watu ambao walijaliwa kuwa na maisha ambayo kwa kawaida kawaida huwa sio rahisi kuweza kuyapata mpaka uwe ni mpambanaji ama uwe ni miongoni mwa watu ambao pia wanajitahidi sana kuweza kutumia vyema kile kidogo ambacho wanakuwa wamekipata. Mimi nimejaribu pia kupata nafasi ya kuweza kuitembelea akaunti mama zaidi ya Ginimbi na kuweza kuangalia ni kwa namna gani pia Ginimbi alikuwa ana mali kwa kutumia mtandao wake ule wa Instagram. Of course nimegundua Ginimbi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wawekezaji, lakini pia Ginimbi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wapambanaji haswa haswa. Ukienda kwenye mtandao wake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, una uwezo wa kugundua hayo yote kutokana na kile ambacho Ginimbi alikuwa kikiposti kwenye mtandao wake wa Instagram. Nje ya kile ambacho alikuwa anakiposti kwenye akaunti zake za Instagram, inakuwa ni ngumu kufahamu, labda kama uliwahi pia kusikiliza moja kati ya exclusive ambazo aliwahi kuzifanya, lakini pia kama uliwahi kuwa ni sehemu ya watu ambao uliwahi kusikiliza moja kati ya maneno ambayo aliwahi kuyaongea, maybe kwa kujirekodi ama hata kwa kurekodiwa na watu wake wa karibu. Ginimbi alijaliwa kuwa sehemu ya watu ambao walijaliwa kuwa na magari ya kifahari. Ukitembelea akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, utagundua kwamba Ginimbi alikuwa ana magari mengi ya kifahari kuliko kawaida. Na hata nikipata nafasi ya kuweza kuja nchini Tanzania na kujaribu kuwafananisha mastaa wa Bongo ambao wamejaliwa kuwa na magari ya kifahari, kiukweli kabisa ni ngumu kumpata star ambaye aliwahi kuwa na magari ama anamiliki magari ya kifahari kama magari ambayo alikuwa anayamiliki Ginimbi. Miongoni mwa magari ya kifahari ambayo yaliwahi kumilikiwa na Ginimbi ni gari aina ya Lamborghini, gari ambazo zimekuwa ni gari za kifahari na gari ambazo zimekuwa hazinunuliki kwa pesa ya kawaida. Yaani mpaka ufanikiwe kuweza kuimiliki hii gari inatakiwa ujipange kisaikolojia, kwa sababu ni gari inayotumia pesa nyingi sana kwa ununuzi, lakini pia ni gari ambayo inatumia pesa nyingi sana kwa matumizi. Kwa hiyo kama ungalitamani kuwa sehemu ya wamiliki wa gari kama hizo, unatakiwa uwe ni sehemu ya watu ambao pia inabidi ujipange kisaikolojia. Lakini pia Ginimbi hakuweza kumiliki gari moja tu, alimiliki magari zaidi ya 4 ya kifahari. Yani kila gari ambayo ukipata nafasi ya kuweza kuiona ulikuwa unao uwezo wa kuweza kushangaa sana. Magari haya yalikuwa tayari yapo Zimbabwe, alikuwa tayari ameshayaagiza, na mpaka sasa hivi unaambiwa mnamo tarehe 30 ya mwezi Septemba ndo tarehe ambayo aliweza kununua ama kuagiza gari ambayo unaweza ukawa unaitazama. So ni moja kati ya airtime ambayo nitamani sana uweze kutambua na kuzifahamu gari za kifahari ambazo zilikuwa zinamilikiwa na Ginimbi kabla ya kuweza kukutwa na umauti. Ginimbi amekuwa akishare pia na wana HAS_BILLION baadhi ya utajiri ambao alikuwa na umiliki, lakini pia baadhi ya mambo kadhaa ambayo alikuwa nayo ili uweze pia kuweza kutambua. Na unapozungumzia swala la magari, sio tu kwamba Ginimbi alikuwa anamiliki magari peke yake. Ginimbi alikuwa ana majumba kifahari, Ginimbi alikuwa na biashara za kifahari, Ginimbi alikuwa pia ni mfanyabiashara aliyewekeza kwenye mambo mengine ikiwemo pia uzalishaji ama viwanda vidogo vidogo nchini Zimbabwe. Na miongoni mwa watu ambao wako tayari kuweza kuweka pia maisha halisi ya Ginimbi basi ni mrembo Zari the Boss Lady ambaye alikuwa pia na ukaribu na Ginimbi. Na ukiachilia mbali pia swala la mrembo Zari the Boss Lady kuwa na ukaribu na Ginimbi, kuna warembo wengine pia ambao walikuwa na ukaribu na Ginimbi, kuanzia mtu wake ambaye inasemekana alikuwa ni mke halali kabisa wa Ginimbi, naye pia ni sehemu ya watu ambao walipata nafasi ya kuweza kukaa karibu zaidi na Ginimbi. Kwa hiyo huo ndio utajiri ambao Ginimbi amejaliwa kuwa nao, lakini pia ukipata nafasi ya kuweza kupita kwenye social media platforms zingine ukakutana na tajiri Ginimbi, namna ambavyo alikuwa anaishi kipindi cha nyuma, mimi nakuomba usije ukashangaa kabisa, kwa sababu Ginimbi alikuwa na maisha ya kifahari kama ambavyo utakuwa umeyaona huko kwa social media platforms. Na moja kati ya vitu ambavyo vinaaminisha kwamba mtu ni maarufu ni mitandao ya kijamii. Ukiingia ukasaji ama ukasachi majina ya watu maarufu zaidi, utaweza kukutana na searching nyingi sana ambazo zimewahi kuandikwa, either ziweze kuwa moja kati ya searchable names ama ziweze kuwa moja kati ya platforms za fans pekee ambao wanakuwa wakimfuatilia. Kwa mfano, Ginimbi akaunti yake ya Instagram ilikuwa inafahamika kama Ginimbi hivyo hivyo ya Ginimbi Ginimbi, na alikuwa anatumia ndani kwa jina la Genius Ginimbi Kadungure. Lakini kwa upande wa fan page alikuwa na fan page inayofahamika kwa jina la Ginimbi Funeral Updates, yani watu wameweza kutengeneza akaunti kwa ajili ya mazishi tu. Lakini pia alikuwepo Ginimbi underscore dead underscore in a car underscore crash. Bwana ni hatari sana. Lakini pia ilikuwepo nyingine inafahamika kama Ginimbi underscore Moana underscore Alicia underscore Karim underscore, na kwa upande wake ndani alikuwa anatumia jina la Ginimbi Moana Alicia Karim, na huyu ni mrembo ambaye inasemekana anaenda pia kuzirithi mali za Ginimbi ambazo aliweza kufanikiwa kuzichuma enzi za uhai wake. Lakini pia yupo Ginimbi Official One, na kwa ndani anatumia Genius Ginimbi Kadungure, na kuna mwingine anaitwa Ginimbi underscore and underscore Moana underscore death underscore news. Yupo pia Ginimbi underscore fan page, yaani Ginimbi fan page dot. Yupo anayefahamika kama Ginimbi underscore farewell ambaye anatumia jina la Ginimbi underscore death underscore news. Yupo anayefahamika kama Ginimbi underscore and underscore Moana underscore death underscore updates and follows you. Yupo Ginimbi underscore Moana underscore fanpage underscore. Wote hawa wametengeneza fanpage ambazo ni rahisi kwa upande wako kuweza kumfuatilia Ginimbi. Mimi naomba niishie hapo. Huyo ndo Ginimbi ambaye nilitamani mfahamu, na huyo ndo Ginimbi ambaye mali zake inasemekana zinaweza zikahamishiwa kwenye maisha ya watu ambao walikuwa na ukaribu na Ginimbi, akiwemo Zari the Boss Lady. Mwana HAS_BILLION, unaambiwa mali zote zilizokuwa zinamilikiwa na Ginimbi kuna uwezekano mkubwa zikahamishwa kwa marafiki ambao walikuwa wakiishi pamoja na Ginimbi. Lakini pia unaambiwa miongoni mwa watu ambao walikuwa na ukaribu wa hali ya juu na Ginimbi, basi Zari the Boss Lady inasemekana ni miongoni mwa marafiki ambao walishawahi kuishi na kuwa na maisha karibu pia na Ginimbi. Je, Zari atakuwa miongoni mwa watu ambao watarithi mali za Ginimbi? Lakini vipi kuhusiana na marafiki wengine ambao waliwahi kuwa na ukaribu na Ginimbi? Ni kwa nini wamezawadiwa nafasi ya kuweza kurithi pesa na mali za Ginimbi? Nipo tayari kukusogeza kwenye story kamili kwa namna ambavyo imenifikia, Ili uwe sehemu ya watu ambao pia utazipata update hii.
Usisahau kusubscribe, kulike